Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndio gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia vijana wataja siri ya kufanikiwa katika maisha, habari kwa kurasa wa pili. Uandikishaji wapiga kura serikali za mitaa pazia la fungwa, na habari picha ikituonyesha hapo waziri mwenye zamana na TAMISEMI Mchengerwa, habari yake iko kurasa wa pili. Danadana kukamilika kwa ujenzi wa MV Mwanza, habari kwa ukurasa wa pili na watatu. Kasi ya saratani kwa watoto yatisha nchini, habari kwa ukurasa wa sita. Jeshi la polisi kuchunguza kutekwa kada wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, habari kwa ukurasa wa sita. Aliyemuua baba yake kumchoma moto kunyongwa, habari yake iko ukurasa wa tatu. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la The Citizen wenyewe kurasa za mbele wanatuambia broadcaster carries on sport over quality complaints, the news is on page 2. Clean cooking stakeholder call for global partnership, the news is on page 2. AI Kiswahili model for public sector in the pipeline, the news is on page 4. Dira ya Dunia wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Mchengerwa afunga zoezi la uandikishaji, asema hakuna siku za nyongeza, habari kwa ukurasa wa pili. Mchechu achangisha shilingi milioni 117.8 milioni ujenzi kanisa la naibu, habari kwa ukurasa wa tano. Polisi kuwasaka walioiba vitabu vya kuandikisha wapiga kura Rombo, habari kwa ukurasa wa nne. Pinda aipongeza SADC kuimarisha demokrasia, habari yake iko ukurasa wa pili. Dira ya Dunia katika michezo na burudani Jumatatu ya tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2024 yenyewe wanatuambia pembe ya aga dunia, habari iko ukurasa wa 16. Rais Samia aipongeza Ngorongoro Warriors kwa kufuzu AFCON, habari iko ukurasa wa 21. Dar es Salaam Simba Sports Club asira zote kwa Prisoni, habari iko ukurasa wa 21. Dabi imeheshimisha taifa, habari iko ukurasa wa 21. Sauti ya Mara wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Mnemki Joyce Mango kutegua kitendawili cha maji sekondari ya JK Nyerere Tarime vijijini, habari kwa ukurasa wa pili. Hifadhi ya Serengeti yazidi kuheshimisha Tanzania kimataifa, habari kwa ukurasa wa tatu. Ushirika wa Maku waongeza vituo vya kusambaza mbolea, habari kwa ukurasa wa tatu. Nyambari yawapa vijana misingi ya kujenga taifa, habari kwa ukurasa wa nne. Majira wenyewe kurasa za mbele wanatuambia NMB ya kwanza duniani kuzindua mfumo wa lipa kwa QR link, the news is on page 4. Kamishna TRA yatimiza siku 100 akiainisha mambo 10, habari yake kwa ukurasa wa 4. Maboresho ya NIDA sasa yaanza kunoga, habari kwa ukurasa wa 4. Wiki ya huduma ya fedha kufungua fursa kwa wananchi, habari yake iko ukurasa wa 3. Waziri Mkuu mstaafu Pinda akoshwa na SADC, habari iko ukurasa wa 4. Majira kwenye michezo na burudani wenyewe wanatuambia Ngorongoro ya ziwa lamba milioni 20 za Daktari Samia Suluhu Hassan, habari yake iko ukurasa wa 21. Waifunga Lenkings bao 2-0. Benki ya NMB ya furahia Kariakoo Derby, habari iko ukurasa wa 21. Na katika michezo na burudani za sport yenyewe wanatuambia Bayern Munich yatanua kileleni Bundesliga, habari iko ukurasa wa 23. Ni ajali Mikel Arteta Azungumzia kipigo cha Bournemouth. Ni kocha mkuu wa Arsenal Gunners wanaume kutoka jijini huko nchini Uingereza. Arsenal Gunners wameweza wikendi kutandikwa goli 2-0 na Bournemouth. Habari yake iko ukurasa wa 21. Ngorongoro Warriors mabingwa CECAFA Under 20, habari yake iko ukurasa wa 22. Na katika michezo na burudani za sport wenyewe wanatuambia siri ya ushindi Dar es Salaam Yanga Afrika yatajwa, Gamondi afichua kila kitu, na habari picha ikituonyesha wachezaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika na kocha wao Miguel Gamondi mwenye asili ya Argentina wakishangilia ushindi. Tausi akiri ugumu wa ligi kuu bara ni kocha mkuu wa Azam FC wanalambalamba kutoka Chamazi. Huyo Tausi mwenye asili ya Morocco amesema ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League ni ngumu sana. Fadlu akoshwa kiwango cha Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 22. Zanzibar Leo katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Mwembe Makumbi site kamili kuivaa Mlandege FC, habari yake iko ukurasa wa 22. Ngorongoro yazima bingwa CECAFA 2024, habari yake iko ukurasa wa 21. Matamu machungu ya ligi kuu ya Zanzibar, habari yake iko ukurasa wa 21. John Bocco aitumia salamu Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yake iko ukurasa wa 22. Ni mchezaji wa zamani striker wa Simba Sports Club John Raphael Bocco ameitumia salamu klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika katika game inayofuata baada ya kumtandika wenyewe Dar es Salaam Yanga Afrika Simba Sports Club katika dabi. Kituo kinachofuata ni JKT kwa John Bocco. Zanzibar Leo wanatuambia wazazi Chama cha Mapinduzi CCM wasema hakuna mgombea mbadala wa Daktari Mwinyi, habari kwa ukurasa wa 3. Serikali inaendelea kudhibiti athari za mabadiliko ya tabia nchi, waziri Alusi. Zaidi ya miradi 380 yasajiliwa ZIPA, habari kwa ukurasa wa 4. Mashambulizi ya anga ya Israeli yawaua watu 87 huko Gaza, habari kwa ukurasa wa 8. Watu 3192 wafariki kwa ajali za barabarani katika kipindi cha miaka miwili, habari kwa ukurasa wa 4. Wabunge wanawake wampigia chapuo Rais Daktari Samia Suluhu 2025, habari kwa ukurasa wa 4. Kishindo uandikishaji daftari la mkazi nchini, habari kwa ukurasa wa 4. NMB yazidi kuweka rekodi ya ubunifu, habari kwa ukurasa wa 3. Panya watia hofu wakulima wa mpunga, habari kwa ukurasa wa 4. Kassim Majaliwa wapokea madiwani kutoka ACT Wazalendo na CUF, habari kwa ukurasa wa 3. Uhuru katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Lionel Messi azidi kutakata Marekani, habari kwa ukurasa wa 21. Aliyezawadiwa shilingi milioni 50 na Daktari Samia afunguka, habari kwa ukurasa wa 21. Pembe afariki dunia, habari yake iko ukurasa wa 4. Thomas Tuchel kukomba mamilioni, habari yake iko ukurasa wa 22. Miguel Gamondi awavutia kasi nyota wa Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko ukurasa wa 4. Ngorongoro yazima bingwa CECAFA 2024, habari iko ukurasa wa 21. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wenye kurasa za mbele wanatuambia barabara 10 kujengwa Dar kukabili foleni, habari iko ukurasa wa 3. Ni trilioni 2.7 kutumika zinajengwa kwa PPP, habari kwa ukurasa wa 4. Mwenda ataja mafanikio siku 100 TRA, habari kwa ukurasa wa 2. Asilimia 81 waandikishwa siku 9 uchaguzi serikali za mitaa, habari kwa ukurasa wa 9. Habari Leo katika michezo na burudani wanatuambia Daktari Samia Suluhu Hassan amzawadia mtunzi mkongwe milioni 50, habari kwa ukurasa wa 21. Msanii Pembe afariki dunia, habari kwa ukurasa wa 20. Ngorongoro Warriors bingwa CECAFA, Samia awapongeza wazadia shilingi milioni 20, habari kwa ukurasa wa 22. Singida Big Star aizuiliki, habari kwa ukurasa wa 21.
Mwanaspoti wenyewe kata kiu ya michezo na burudani wanatuambia kuna kitu, makosa matatu goli la Simba Sports Club, aua aangua kilio, habari kwa ukurasa wa 4. Mashujaa Diala alivyobadili kikosi Kariakoo Derby, habari yake iko ukurasa wa 4. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.